Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Moja na mbili leo bwana, nimekutana na mrembo kutoka Steve Mweusi Gang, huyu anaitwa Kidoa. Natamani aonekane kuanzia juu mpaka chini. Kuanzia juu mpaka chini. Alafu kuna maswali yangu nataka nimuulize kutokana na muonekano wake. Kidoa, mambo vipi?
Shwari, mambo fresh kabisa.
Safi, unyama ni mwingi. How much imecost leo kupendeza hivi?
I can't say, lakini hela fulani ya kawaida sana.
Bei gani?
Hela ya kawaida jamani, mimi huwa sipendi kuweka vitu kama hivyo public, like hii ni kiasi hiki, ni kiasi hiki, no. Ila tu imekosti hela ya kawaida.
Inaweza kawa milioni 2 labda.
No, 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 milioni hapana.
Haijafika. Sawa sawa. Kidoa, leo ni siku ya kaka yetu kipenzi, ama tunaweza tukasema bosi wetu pia, Steve Mweusi. Nini ambacho tunamwambia?
Mimi ninachomwambia nampenda sana, ni bosi, ni mshikaji, ni mwana, afu ni rafiki pia. Kwa hiyo mimi ninachotaka kumwambia nampenda sana bosi wangu, mshikaji wangu, mwanangu sana. Namwombea maisha marefu yenye furaha, baraka na amani tele. Mungu aendelee kumfanikisha kila anachogusa, kaendelee kufanikiwa zaidi na zaidi.
Na natamani nifahamu kitu kimoja. Umemfahamu Steve siku si nyingi, kwa sababu ulikuwa ukifanya kazi upande mwingine, lakini ukahamia kwa Steve Mweusi. Kwako ni bosi wa aina gani?
Kwanza kabisa kwa sasa hivi siwezi nikasema nimemfahamu kwa muda mfupi kwa sababu it's almost kama 3 years or 2 years now. So naweza nikasema ni muda fulani karefu. Steve ni bosi fulani ambaye, like I said before, ni mwana afu ni mshikaji yani. Ni bosi ambaye you can chill with him, mka make stories, mkashauriana, mkajadiliana baadhi ya vitu vile vitatu. Hivyo kwa hiyo ni mtu fulani peace sana.
Okay.
Yeah, alete yani sio yule bosi ambaye analeta ubosi sana kwamba ni si unajua yani kwamba mimi ndo mimi, yani mimi ndo bosi, no.
Utofauti kati ya Steve na kule ambapo ulipotoka, kuna utofauti gani?
Sijui nisemaje, ila utofauti ni kama nilivyosema, huyu ni peace sana, ni mwana, like hata yule pia ni mwana, ni mshikaji, lakini huyu kazidi uwana sana yani.
Okay. Kwa kuna baadhi ya vitu unaweza ukashare na Steve, lakini kule ulikotoka ulikuwa huwezi kushare naye.
Yeah.
Ikitokea comments za watu wakikwambia Kidoa anatembea na Steve kutokana na ukaribu wake, kwako unaipokeaje?
So ikitokea, ishatokea sana.
Oh yeah?
Yeah, so kwa mimi nachukulia hicho ni kitu cha kawaida sana kwa sababu Steve ni mtu ambaye nafanya naye kazi, like I said, is my boss. Kwa hiyo watu kuongea kitu kama hicho, mimi naona ni kitu cha kawaida. Alafu pia kazi ya sanaa inahitaji moyo, unajua eh? Kazi ya sanaa inahitaji moyo kwa sababu unatakiwa upokee kila mashabiki wanachokisema. Si unajua kila mtu anakuchukulia kwa mtazamo wake. Kwa hiyo you have to take it kama wanavyokuchukulia.
Okay.
Yeah.
Haijawahi kukuzingua labda kwenye mahusiano yako?
No, haijawahi kwa sababu mtu niloko naye kwenye mahusiano anajua hiyo ni kazi kama kazi zingine. Yeah, na anaheshimu kazi yangu.
That means Kidoa yuko kwenye mahusiano. Nyie kuna watu hawafichagi mahusiano yao. Kidoa uko kwenye mahusiano, mrembo wangu. Na mume wetu eh?
No, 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 no.
Ni baby tu wa kawaida. Anakuhudumia ipasavyo.
Life partner.
Hey.
Yeah.
Lakini hata hizi nguo za leo kanunua yeye pia, kahusika kwa namna moja au nyingine. Asema tu ukweli.
No bana, it's me bana. Yani as a woman ukiwa unafanya kazi sio kila kitu unamwambia mwanaume. Kuna vitu vingine you can afford, kwa hiyo.
Kwa maana hapa mhusika mwenyewe, hajahusika yeye.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanasubiria wao wanaume ndio wanunue.
Kwa upande wangu mimi sijui, labda kwa sababu amechuga girl, lakini kwa mimi huwa na niko hivi. If I have money siwezi kumsumbua mwanaume wangu kwamba eti nunulie hiki. Ukiona nimekuambia ujue sina hela, na mimi huwa sipendi kumwambia mwanaume, napenda mwanaume anayejiongeza. Yaani usisubiri nikwambie kwamba eti baby nunulie hiki. Mimi napenda mwanaume anayejiongeza. Lakini ukisubiri nikwambie, my dear, no. Nitafanya for myself, afu end of the day utaelewa show.
Sawa sawa.
Yeah.
Ulisha break up kwenye mahusiano mangapi?
Nisha?
Usha break up kwenye mahusiano mangapi? Sababu zilikuwa nini? Uliwahi kufumaniwa ama ilikuwaje kwaje?
No, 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 no. Kiukweli sijawahi kufumaniwa.
Kufumania? It happened. Ilikuwaje kwaje?
I can say it bwana. It's all about the past, kwa hiyo
You just share it with me. Jamaa, unajua subiri nikwambie Kidawa. Sisi Kidoa, sisi wengine tunakuwa hatujaingia kwenye mahusiano. Pengine through experiences za watu tunaweza tukajikuta tumeingia kwenye mahusiano and tufahamu how can we handle it.
Si unaelewa? Na tunatamanigi sana kufahamu namna ya kuhandle mahusiano yetu, lakini tunashindwa kwa sababu hatupati nafasi ya kupata experience kutoka kwa watu ambao wamepata nafasi ya kupitia zile changamoto. Tufundisheni.
My dear, mimi nasema it's all about the past kwa sababu unapozungumzia mahusiano yako yaliyopita inaweza ikachangia kwa asilimia kubwa kuharibu mahusiano yako ya sasa. Si unaelewa? Wanaume na watu fulani wana wivu sana. Anaweza akaja akaona hii interview akachukulia like, kwa hiyo bado anamkumbuka ex wake. Si unaelewa? Kwa hiyo mimi I don't want to talk about those issues.
Ataelewa tu ni swali nilikuuliza. Sema shemeji, inaonekana ana wivu sana na wewe.
No, no, no. Hakuna mwanaume asiyekuwa na wivu kwa mwanamke anayempenda. Ukiona mwanaume wako ako naye wivu, ujue hakupenda.
Okay.
Yeah.
Hivi kwako kidogo pesa ngapi ambayo unatumia kwa siku ama kwa mwezi tuseme?
Sijui niwekaje, ila let's say labda kwa mwezi. Yeah. Kwa mwezi it's almost maybe 2 million point something.
2 million point something. Hapo kula, kuvaa, kodi ama kodi hapo umetoa.
Ah, kodi haipo. Ah, kodi haipo hapo my dear. Hapo kodi hamna.
Na hiyo 2 million point something inatoka kwenye kazi. Kwamba bosi analipa Steve. Atiwa kweli.
No, sio yote inatoka kwenye kazi.
Okay.
Yeah, like I said, I have a man, sijui unaelewa. Kwa hiyo sometimes sijui niseme sometimes ama niseme mwanaume wangu ana provide. Yeah.
Ana provide kwa uwezo wake.
Yeah.
Pengine hata leo alikuleta yeye.
No, nimekuja mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Hapendi kuninyima uhuru.
Ah, huyu ni mzuri. Hivi mtoto wetu wa jambo?
Yuko poa.
Hey, ni mara ya kwanza nimefahamu Kidawa na mtoto, lakini sikutegemea kama utaiweka hii wazi. Kwa nini uliamua kuiweka wazi?
Kwa sababu first of all me I'm very proud of my son. Yaani katika kitu nakipaga kipaumbele ni mtoto wangu. Yaani sipendagi kujiweka ule usile kusema kwamba sijui sina mtoto, like no. Kwa sababu even before watu wengi walikuwa hawajui kama mimi nina mtoto. So that's why nikaanza mposti, nikajiweka like kila mtu anatakiwa ajue kwamba Kidawa ana mtoto. So me I'm very proud of my son, he is my everything. Yeah, so siwezi kumficha.
Na baba anashare part yake vizuri. Hataki mrudiane baada ya kuona unapendeza pendeza.
Yeah, it's my privacy bana.
Ya ex koma. Namwambia hivyo au?
DX madako yako.
Na akome. Asikufuatilie. Kwa sababu uko tayari umesha move.
Kabisa. Shamu.
Ale tu mtoto wake. Na yuko responsible kwa mtoto.
Yeah. Ah, like I said, it's my privacy. Siwezi kusema hapo bwana.
Sawa bwana. Neno moja kwa Steve, pengine labda tutete tu ukweli. Steve anakosa nini?
Ah, ukimaanisha?
Hajaoa.
Mwenzangu hilo swala tushaliongelea sana. Sasa sijui anaoa lini. Mwenzetu tumemwambia basi kama unataka kuoa, tuletee hata ka kijana ama ka binti, si unaelewa? Lakini sasa ndo mwenzetu hatuelewi. Yeah, but tuna wish leo kesho atutambulishe wifi jamani. Mpaka sasa hivi sisi hatujatambulishwa wifi.
Na wala
Tunamtaka wifi, hatujatambulishwa wifi wala mtoto.
pengine anajipanga.
Kujipanga kwa umri huo, anataka azae uzeeni au alete wifi uzeeni.
Sawa, nini tunamwambia sasa leo siku ya birthday yake, pengine tuna lolote la kumwambia?
Ah, mimi namwambia jamani tunataka wifi. Kwa mimi nataka wifi, nataka na kianti changu nini hivyo. Kwa hiyo kikubwa tu tunamtaka wifi.
In short, sisi kama familia tunamtaka wifi, ukubali ukatae.
Yeah.
Sawa bwana, mimi niseme asante sana.
Asante pia.